Yes, ahlani wa sahlani, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, mdau popote pale ulipo, ni wakati sahihi kwako hivi sasa kuungana na sisi ili kusudi tuweze kulisongesha gurudumu hili kutokea hapa lilipo mpaka hapo litapofika. Hivi sasa familia yetu inazidi kukua zaidi kwa takribani watu 100,000 ambao wametuamini, wametupa macho na masikio, lakini isitoshe ni dhamana kubwa ambayo wametupatia ili kusudi tuweze kuwapasha habari mbalimbali za kimichezo kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Sisi tunalifanya hilo kwa usahihi na kwa uhakika zaidi. Kilichobaki ni wewe sasa kushikana na sisi kwa kusubscribe na bonyeza ile alama kengele kwa ajili ya kupata notification kila habari ambayo tutaileta hapa, basi wewe utaipata kiurahisi zaidi, na hiyo itakuwa ni nafuu kwako. Hutaki kuhangaika hangaika, sisi tutakujali, tutahakikisha tunaleta habari kiganjani mwako. Ni simple tu, jaribu kufanya hivyo ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Oh yes, bwana, zile tetesi na fununu za Simba Sport Clubs kutafuta kocha mpya mpaka hivi sasa zimezima. Kulikuwa na taarifa za makocha wengi zaidi kuhusishwa, akiwemo kocha Benchika aliwahi kuifundisha USM Alger ambao ni washindi wa fainali za CAF Confederation Cup wakimtoa Dar es Salaam Young Africans, lakini baadaye zikaja taarifa za Pablo Franco Martinez, baadaye zikaja taarifa za Sven Vandenbroeck. Wote waliwahi kuwa makocha wa Simba Sport. Kwa mfano Sven au kwa jina maarufu Kishingo aliwahi kuwa kocha wa Simba Sport Club kwa mafanikio kadhaa, lakini baadaye Pablo Franco Martinez naye pia alikuwa kocha wa Simba Sport Clubs, lakini huyu Benchika ametajwa sana mpaka hivi sasa. Tetesi hizi zinakwenda zinazima zinazima taratibu kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. Sijajua nini ambacho kinaendelea. Yes, zikiwa zimesalia takribani wiki moja tu kuelekea ama kwenda kwenye yale mashindano ya CAF Champions League ambapo Simba Sport Clubs watakwenda kukutana na ASEC Mimosas kutoka kule nchini Ivory Coast. Very tough team, ni timu ngumu sana ambayo watakwenda kukutana nao. Sijajua wamejipanga vipi mpaka hivi sasa. Baadhi ya wachezaji wa kikosi wako kambini na wanaendelea na mazoezi, lakini baadhi ya wachezaji wengi pia wameitwa timu ya taifa Tanzania, ambapo leo hii Taifa Stars watakwenda kucheza dhidi ya Niger kwenye michuano ama kwenye mechi za kufuzu hatua za kombe la dunia mwaka 2026. Hii ni kubwa sana, tunawatakia kila la heri waweze kuperform na waweze kushinda mechi hii dhidi ya Niger. Kwa hivyo yes, Benchika alitajwa zaidi, kocha huyu kutoka USM Alger, lakini taarifa zilizopo ni kuwa Simba wameshindwa kutokana na ofa kubwa ambayo kocha huyo ameweza kuitoa kwa Simba mnyama, hivyo kumfanya aweze kustep back. Wazungu wanasema ku step back ama kurudi nyuma kidogo, kuangalia namna gani anaweza akamlipa mwamba huyu ambaye alikuwa huko anafundisha Tunisia, USM Alger. Unajua Waarabu wana pesa nyingi sana, anaitwa Benchika. Kwa hivyo hii inaweza ikawa sio Simba wala sio Yanga, hakuna timu yenye uwezo wa kumwajiri kocha Abdelhak Benchika, au sio bana? Yes, na comment zimekuwa nyingi sana kutoka kwa wadau wakitoa kile ambacho wanafikiri. Anasema sasa aliyekuwa anatoa hizo tetesi ni nani? Anasema sasa hapo unajibishia mwenyewe. Huyu ni anasema wewe si ndio ulikuwa unatoa hizo tetesi, lakini anasema kwani lazima uhusishe na Yanga? We Simba hana uwezo, usifananishe Yanga na vitu vya kijinga. Anasema anatusumbua kubashiri kila dakika ni nani zaidi. Anasema shida yenu wachambuzi wengi hamueleweki, au sijui mnatafuta na mnatafuta followers na comment, maana yake nyinyi ndio mnaanzisha tetesi, baadaye nyinyi mnakuja kuzipinga kana kwamba hamkuzianzisha nyinyi. Acheni utoto, kuweni weledi katika kazi zenu, mtadharaulika. Anasema mnazianzishaga wenyewe na kuzimaliza wenyewe. Anasema Azam hawawezi. Anauliza swali. Okay, sawa. Huyu anasema Yanga imeingiaje hapo? Anasema kwani Yanga wanamtaka wewe vipi kijana? Anasema sawa, angalia maneno yako.
Anasema nani aliyekuwa mkia mbele kutoa tetesi kama sio wewe? Yes, anasema we jamaa huwa sio mkweli kabisa, hufai kuaminika. Anasema hapo mnabishana waandishi tu, maana nyie ndio mnasema na nyie ndio mnapingana. Anasema we naye utakuwa una kipande cha Okay, sawa sawa, hizo ni comment. Anasema kazi ipo, mnapingana kauli zenu kenge nyie. Okay, sawa. Anasema Yanga anahusikaje hapo? Anasema hatari sana kwa ambaye anahitaji oh, na. Sisi hatuko huko bana, sisi hatuko huko. Anasema Yanga naye Gamondi huyu na wa nini sasa? Okay, sawa. Wapi Simba na Yanga waliandika kuwa wanahitaji huduma ya kocha huyu? Acha kupotosha watu. Sasa milioni 80 kwa mwezi ni hela kaka, ambao Simba itashindwa au Yanga? Anasema tumuelewe nani? Yanga ana kocha. Anasema yani wewe ni okay. Sawa sawa. Anyway, comment ni nyingi sana mtu wangu. Anasema Mokwena anakuja Yanga. Anasema akija utatuambia nini ahadi yako. Anasema wachambuzi njaa, wachambuzi wasindikizaji, hata kwa Aziz Ki mlisemaga Yanga hawezi kumsajili JSM akafunga mdomo, mnachekesha sana. Anasema uwezo wanao sema wabahili, pesa wanachungulia mno, au JSM akiamua kuajiri anamwajiri huyo kocha na ukoo wake wote. Anasema wewe ndo huwa unaleta porojo. Anasema mbona umeanza na Simba na umeanza na sio Simba tu, hata Yanga, kwani ulishafanya utafiti na kujua kuwa Yanga wanampunga mrefu kuliko Simba? Anasema mara pap ndo Simba wamemsajili, utambia nini walimwengu? Hizo ni comment tu. Anasema porojo mnazileta wenyewe, kama hapo Yanga kaingiaje? Kwani Yanga alishasema anataka kocha? Anasema sasa tunaye Gamondi, kocha wa nini huyu sasa? Kwanza ni wewe. Anasema shida yenu wachambuzi, sijui waandishi, maneno mnaanzisha wenyewe, baadaye mnakanusha wenyewe. Kwani Yanga wana shida na kocha? Okay. Anasema kwani mpaka uhitaji Yanga wakati sie tuna Gamondi huyo wa nini sasa? Anasema wa nini huyo, sisi Gamondi anatufanya nia. Okay. Huyo ndo ameandika hivyo. Anasema wewe ndio bingwa porojo na mwisho wa msimu unapewa kombe. Anasema mbona wewe kila dakika tetesi jamani? Anasema wewe labda farasi wa Okay, na hizo ni comment tu mtazamaji wa Mashushu TV. Nikukaribishe nikwambie karibu sana ili kusudi tuendelee kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo kutoka kila kona na kila pande. Yes, kufanya hivyo itakusaidia wewe kuwa karibu na sisi. Bonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho wewe unastahili kukipata kutoka hapa kila siku iendayo kwa Mungu. Hakikisha tu una turn on notification yako ili kusudi iwe rahisi kwako kuweza kukufikia pindi pale tunapokuwa tunapandisha. Asante, uwe na wakati mwema pia.